Mwenyekiti wangu hapa ukimwangalia na mambo ambayo anayafanya lazima utakuwa na maswali mengi sana. Mwenyekiti, kwanza hongera kwanza kwa kazi ambayo unaifanya hapa.
Asante, asante, asante sana.
Kuongoza kwenye timu kubwa kama Yanga hivi inahitaji upeo mzito sana, lakini kwenye hili limekuwa ni jambo jepesi. Kila siku naona namna ambavyo tawi linakuwa, wanachama kila siku wanaongezeka. Niambie kwanza hili umeeleza vipi kulimudu hasa?
Kwanza kwa jina naitwa Mohamed Mbaruku, mwenyekiti wa hili tawi la Tegeta Kibaoni, katibu wa matawi ya Yanga kanda Kinondoni, kiongozi wa masa makao makuu Yanga.
Sasa. Naam. Sasa. Sasa.
Saa hizi msafara huu ambao unaondoka, tunaelekea klabu makao makuu Yanga.
Naam.
Tunaenda kuondoka na Ally Kamwe pale na msafara mwingine wa pale. Tunaenda kusumbua kidogo pale kwa wenzetu pale, nadhani unajua.
Mnapita pale Msimbazi pale.
Tunapita pale tufanye fujo kidogo, tunaelekea zetu taifa.
Ehe. Sasa.
Nguvu kama hii ambayo unaiona kwanza ni mshikamano.
Mshikamano kwanza.
Yaani rais aliyotangulia Mzee Msola alipanda mbegu kwa wanayanga. Alituweka pamoja, tukawa familia moja. Kwa hiyo tunaendelea ule umoja ambao Mzee Msola alikuwa ameuandaa. Kwa hiyo hata alivyokuja Rais Engineer, mabadiliko tumeyapokea, na kwa sababu tumeshakuwa wamoja ni rahisi sana kuendana na mabadiliko. Kwa hiyo tumefanya mambo mengi ya kijamii mengi sana kama ambavyo umeona kwenye matawi, lakini via klabu kupitia msemaji wetu Ally Kamwe ameyafanya mambo mengi, tumemaliza na hatimaye leo sasa tunakwenda kuhitimisha lile jambo lenyewe ya wiki ya mwananchi kwa kuwatambua wachezaji wetu na kuona soka safi ambayo litapigwa pale leo kwa Mkapa.
Sawa kabisa. Jana wapinzani wenu Simba wamejaza uwanja na wakawa wanawatania kwamba nyinyi umeshindwa kuujaza uwanja, imebidi mgae si supu na nini. Kama mwenyekiti na kama mwanachama wa Yanga na shabiki pia, kwenye hili unawajibu vipi wapinzani wenu?
Tiketi zetu sisi zimeisha toka Alhamisi.
Sasa.
Leo tunapokuwa tunaongea ni Jumapili.
Naam.
Sawa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tayari watu wamejaa. Swala la kutoa supu, kuna matamasha ambayo tunayafanya. Watu wanaenda kwenye jogging, watu wanaenda kutoa damu. Kwa hiyo baada ya pale mtu anatakiwa apate afya.
Sasa.
Na ndio maana tunapata supu, baada ya hapo wanaondoka. Kwa hiyo supu maana yake ni kama ni baada ya kazi lazima upate riski. Na ndio utamaduni. Sasa wao wakifeli, lakini sisi pia utamaduni wetu huwa hatupendi kuongelea sana mambo yao. Na ndio maana wao wanafeli. Sio tunaangalia mambo yetu.
Wanasema mmewanyang'anya Baleke, mmemchukua na Chama. Hii mnatafuta nini kwa Simba nyinyi? Mbona kila msimu mnachukua wachezaji wao?
Ni pesa.
Pesa.
Kwa nini mfuata nini Jangwani? Wamefuata timu nzuri, ina mafanikio, lakini maslahi mazuri.
Maslahi mazuri.
Kwani wewe hujui kama pale mtihani kwa sasa hivi hamna kule, huku vipo.
Vibunda vipo. Njaa kali.
Njaa kali.
Mbona Kibu karudi?
Wapi?
Kibu sikarudi alikuwa Ulaya.
Sasa kama karudi kwa sisi kwa kawaida tu. Kibu wa kawaida sana. Na Yanga tungemtaka, alikwambia engineer kama tunamtaka Afrika atakuja Yanga. Hatukumuhitaji.
Hakumtaka.
Hatukumtaka.
Niambie leo kwa Mkapa mnatarajia kipi hasa leo? Mambo mengine yote kwa wanachama pia.
Sisi tunakwenda kwenye tamasha.
Sasa.
Wachezaji tulioona South Africa, kile ambacho wamekifanya zaidi ya Kaizer Chiefs. Wachezaji wote walicheza, tulishawaona, hakuna mchezaji wa majaribio pale bro.
Kuna.
Sio kama wale ambao walikuwa wanajificha. Unaona bwana, ili waonekane baada ya kuhamisha zoeana. Sisi pale afundishi mtu.
Mbili bila zile.
Mbili bila.
Mkashinda mbili jana.
Mimi nazungumzia 4 bila. Sawa bwana, za kwa wao mimi hazinihusu bro. Mimi za kwao wao zungumza tarehe 8.
4 bila. Tarehe 8.
Afu ndio niulize inakuwaje?
Shughuli itakuwepo.
Habari ya kwao wao au sisi wana Yanga hazituhusu. Sio naangalia mambo yetu.
Mwenyekiti, tusimalize maneno.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Bana, hebu njoo tuingie uwanjani humu. Alafu tuingie kwenye magari humu. Alafu mengine tuta nani? Twende ndani. Bana, huu ndo msafara mzima wa tawi la Yanga Tegeta Kibaoni. So kaangalia kuna mabasi ya kutosha, mengine yashaondoka. Usizani tu ni haya, lakini mengine tayari yashaondoka. Tunaelekea Jangwani, alafu baadaye pia tunaelekea kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo ni wiki ya mwananchi, mambo ni mengi. Sio tukaingia ndani au tupite kwanza kule. Twende huku, twende huko. Twende huko. Narudi. Inakuwaje?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri kaka.
Naambia bana, tayari ushaka kwenye siti yako.
Bana, kikosi kiko vizuri.
Unazungumza siku yenu leo.
Leo nimesikia vizuri. Kwanza nawakilisha Yanga na nadhani tunachukua kombe miaka inayofuata.
Kombe lipo.
Kombe lipo kwa sababu kwanza nikwambie kitu kimoja kiongozi. Umeona kama Yanga? Yanga pale siwezi kapanga kikosi. Naweza kachukua jezi nikaziweka pale, alafu wachezaji nikaweka kule. Alafu nikamwambia kimbilieni jezi. Yoyote atakayekimbilia jezi.
Ndio anaweza.
Panajaa kwa Mkapa leo.
Kwa Mkapa mwanangu mpaka wengine watarudi. Sema kukaa hakuna.
Toka hamna.
Hakuna.
Nashukuru sana.
Eh bwana, asante kiongozi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Masanja, natoka Kimere Bagamoyo.
Asante.
Hongera.
Bana Ali Masanja ananiambia kwa Mkapa leo patakuwa patoshi leo. Mimi na bana kana niingie kwanza huku bana. Naona kuna watu wa kutosha huku. Hebu njoo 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 ingia hapa, njoo ingia, ingia kwanza huku njoo. Basi inakuwaje?
Oh, safi tu.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Mambo anasemaje?
Safi tu.
Una vibe sana kwenye hili gari.
Yaani sana mwanangu, yani hiyo imewazi mwanangu.
Niambie kwanza, wiki ya mwananchi leo ndo kilele chake. Unaizungumziaje?
Yaani mimi naizungumzia yale itakuwa ya shangwe sana, itakuwa furaha sana. Sana tu yani. Yani leo nataka kuona mkono, kono la nyani hilo.
Goli ngapi leo unategemea leo?
Mtu tunaumwa kono la nyani kama lile lile.
Chama atacheza?
Chama lazima wemo.
Baleke.
Chama, Baleke, Aziz Ki wote natamani kuwaona.
Mchezaji gani ambao unatamani sana leo muone uwanjani akitanda, yani anawika sana leo?
Aziz Ki namkubali sana Aziz Ki.
MVP.
Yani mwamba huyo hapo namkubali sana, dunia yake Tanzania hapo.
Sasa ngoja tufike tutananili huko. Sister, mambo?
Poa, mzima si wewe?
Mzima? Niambie unaizungumzaje siku ya mwananchi?
Itakuwa ni ya kipekee sana kwa siku ya leo.
Mchezaji gani unatamani leo kamuone?
Dube.
Dube. Kwa nini Dube?
Nampenda sana Dube tangia akiwa Azam.
Na leo lazima afunge.
Na lazima.
Asante. Bana, baadaye nitarudi huku kupiga story nao, lakini ndo hali yenyewe unaweza kaona namna gani ambavyo tawi la Tegeta Kibaoni kazi ipo kweli yani. Hebu njoo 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 njoo. Njoo njoo. Hii ni miongoni mwa shughuli ambazo zinaendelea katika tawi la Yanga Tegeta Kibaoni, na hichi ambacho nimekuonesha ni kile tu moja ya kile ambacho kinaenda kuendelea. Utaangalia pia kuna nani nyingine huku, tumalizie huku. Kuna gari nyingine ambayo ipo huku. Kiongozi, hebu njoo hapa. Kiongozi, tumalizane kwanza hapa. Bana, magari yako mengi sana leo bana. Mbona kama sielewi, naambia mengine ameondoka, yako matatu, niambie.
Fresh inakuwaje?
Safi lakini.
Kama kawaida.
Wanachama ngapi hapa?
Ha?
Wanachama ngapi hapa leo nani?
Eh bwana, hapa wachama zaidi ya 1000 kwa hapa.
Zile 1000.
Zaidi ya 1000 kwa hapa. Gari zimeondoka, gari zimeondoka.
Sasa.
Kama kawaida sisi hapa. Tegeta Kibaoni, wewe unajua muziki wetu.
Goli ngapi leo?
Leo yani sasa hivi nafaa goli 3. Sasa kabisa hii kama show game tu. Yeye anamsubiri mnyama Alhamisi tarehe 8.
Nyama.
Wewe unajua mwenyewe mambo yangu mimi. Nilimpiga 7. Sasa ndio nilimpiga 10, sijumlishi yani. Sasa sasa kujumlisha.
10.
10 za mara moja ndo nilimpiga mnyama.
Jana kashinda 2 lakini alafu kipindi cha pili amekimbiza moto jana.
Wewe timu muione? Timu muiona ile? Hakuna kitu mule. Mule hamna kitu mule nakwambia.
Fernandez kapiga goli hila.
Hamna kitu mule. Wale mpaka half time ashakuwa kama kamba 5, shabiki wote wanaondoka jukwani, shabiki wa Simba.
Barua, uogope zile follow za barua zile.
Tunamaliza wananchi. Ana kitu na Aziz Ki pale na Chama. Yaani kipindiko nani kipindiko yani anatokea benchi. Umeona eh?
Shughuli itakuwepo.
Yaani mimi siku na yani mimi sina pressure. Hata wao wangesema kesho mimi nawafunga.
Inakufa jitu.
Yaani lazima afe. Yaani wenyewe wanajua.
Kiongozi, hebu njoo kiongozi. Kiongozi njoo kwanza. Kuna maneno mengi sana nataka yazungumze huyu.
Hamna.